Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka wa 2020, siku ya Jumamosi ya Jumaa la 5 la Pasaka. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi aya ya 21. Na dhamira kuu ni kumfuata Bwana Yesu kwa uvumilivu na ujasiri. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu uliwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa sio mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa walinihudhia mimi, watawaudhi ninyi. Walilishika neno langu, watalishika neno lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Maneno ya ufunguzi wa Injili hii ni ya kushangaza. Yesu kwa mara nyingine anaongea na wanafunzi wake juu ya ulimwengu. Anawaambia, ikiwa ulimwengu unawachukia, elewa kwamba ulinichukia mimi kwanza. Katika kifungu hiki, Yesu anatumia neno ulimwengu kuelezea watu wanaomkataa na ambao watamsulubisha Yesu na wafuasi wake. Yesu pia huwaambia wanafunzi kwamba wao sio wa ulimwengu, na kuna uwezekano mkubwa ulimwengu utawachukia kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. Badala yake, Yesu amewachagua kutoka katika ulimwengu ili wamfuate yeye na kuiga mfano wake. Njia ya kumfuata Yesu ni ngumu. Je, tuko tayari kumfuata kweli? Ikiwa tunachagua kumfuata Yesu kwa uangalifu, tunaweza kulazimika kufanya maamuzi magumu. Na kwa uamuzi huo tunaweza kutengwa na wengine katika maisha yetu. Kumfuata Yesu kunavutia na pia kunatudai utakatifu. Walakini kumfuata Yesu kunaweza kuwa safari ngumu wakati mwingine. Ikiwa tutachagua kumfuata Yesu kwa moyo wote, kuna uwezekano mkubwa pia tutapata kukataliwa au kuchukiwa. Kwa wazi, Yesu alikuwa mwenye ujamaa katika jamii yake. Je, tuko tayari kumfuata Yesu badala ya umati wa watu? Je, tuko tayari kuwa wa kweli katika imani na uchaguzi wetu wa kumfuata Yesu? Je, tuko tayari kushughulikia hasira, kukataliwa au kutengwa ikiwa tutafanya maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo? Je, tunamwamini Yesu atembee nasi, atutie nguvu na kuturehemu? Ulimwengu sio mahali rahisi kuishi.
Lakini kila siku tunayo fursa ya kufanya uchaguzi sahihi. Leo tutachagua kufuata umati wa watu na tukufanya kile kinachotarajiwa kutoka kwetu, au tutachagua kumfuata Yesu na kutenda kama Yesu anavyotaka. Ni sisi tunaweza kuchagua tufanye nini. Tumuombe Roho Mtakatifu atupatie uaminifu kwa Yesu, ujasiri wa kuishi Injili na uvumilivu hadi mwisho. Tafakari hii imeandaliwa nami Frate Madison Mwamlima wa Jimbo Katoliki la Karonga, Malawi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.